Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili hatua ya awali, preliminary round, na mchezo huu ulikuwa unakutanisha timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya timu ya Nyasa Big Bullet kutokea nchini Malawi, na Simba Sports Club wamepata ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo tumeyashuhudia yakifungwa na mchezaji wao striker wa nguvu kabisa, Moses Phiri. Assist ya kwanza ya bao la kwanza ikitoka kwa Clatous Chota Chama katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini mnamo dakika 45 za kipindi cha pili mchezaji huyo huyo Moses Phiri ameipatia timu ya Simba Sports Club bao la pili, asisti ikitoka kwa Augustine Okrah na ujumla wa mabao 2-0. Kunako aggregate Simba Sports Club wameiondosha timu ya Nyasa Big Bullet ya Malawi kwa aggregate ya mabao 4-0. Tukitazama mchezo wa kwanza Simba Sports Club ngwa uko nchini Malawi walipata ushindi wa mabao 2-0, na tukitazama bao la kwanza lilifungwa na huyo huyo Moses Phiri kwa acrobatic kick, lakini pia bao la pili likafungwa na John Raphael Bocco. Assist ya bao la kwanza ilitokana na Chama kwenda kwa Kibu, Kibu kisha Moses Phiri. Bao la pili ilitoka kwa Chama. Sasa unaangalia mchango wa mabao anayoyafunga Moses Phiri, mchango mkubwa anaotoa kwa Clatous Chota Chama. Simba wamefanikiwa kuvuka hii hatua ya kwanza au hatua ya awali preliminary round. Sasa wanakwenda first round, raundi ya mwanzo. Ile ilikuwa ni raundi ya awali, sasa wanaenda raundi ya kwanza. Sasa hii raundi ya kwanza, timu yoyote ambayo inapata matokeo mazuri kwa aggregate ya juu ndio inaingia hatua ya makundi. Lakini huku katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ikitokea timu imeshindwa kufuzu kuqualify kuingia hatua ya makundi na ikaingia upande na yani ikatolewa katika mashindano, haiondoki moja kwa moja, inahamishiwa katika hatua ya mtoano upande wa kombe la shirikisho. So hii ni hatua ambayo ina advantage kwa timu za Tanzania ambazo zimeshiriki mataifa. Yanga na Simba zimesha qualify kuingia hatua ya awali, hatua ya kwanza, yani first round, naweza nikasema hivyo. So Yanga na Simba ni timu ambazo zinaenda kuipambania taifa la Tanzania kwa kuipeperusha bendera, kupambania kuelekea hatua ya first round kisha makundi. Tayari washaingia first round, kilichobaki ni kuona zinaingia makundi, na hayo ndio malengo ya Yanga kuingia hatua ya makundi kwa msimu wa 2022 2023 kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika. Haji Sunday Manara ameyazungumzia matokeo ambayo Simba Sports Club wameyapata kwa siku ya leo. Kwanza anasema wamepiga bomu mochwari, kwamba mchezo haukuwa na ugumu wowote, wamepiga bomu mochwari, mambo mengine ndo hayo. Lakini amewapongeza kwamba watani wa jadi, ongela kwa kusogea hatua inayofuatia, kikubwa tukutane hatua zinazofuatia. Lakini anasema kwamba bado timu yenu ni mbovu, lakini amewapongeza. Anasema timu ni mbovu, wamepiga bomu mochwari, lakini anawapongeza kwa kuvuka hatua hiyo. Sasa anasema wakutane hatua inayofuatia, lakini akasema mchezaji Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao anaona wanajitahidi kuliko wachezaji wengine. Hiyo ndo michuano ya kimataifa na hiyo ndo kombe la klabu bingwa barani Afrika. Simba wamequalify kuelekea hatua ya first round. Kwa matokeo haya ya leo, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.